Hayo yamebainishwa na kamanda wa mamlaka ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, Nasor Hassan Nasir, alipokuwa akizungumza na askari polisi wa mkoa huo akiwa katika mwendelezo wa kutoa elimu ya kuzuia vitendo vya kutoa na kupokea rushwa, kikao kilichofanyika katika ukumbi wa polisi Wete kilichoshirikisha watendaji kutoka ZAECA na jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba.
Lengo letu kubwa zaidi, mpango mkakati wetu ni kuhakikisha kwa kushirikiana na wenzetu hususan wa jeshi la polisi kuvizuia vile vitendo vyote vya rushwa kabla havijaleta athari. Ni washirika wetu sisi katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu jukumu la kuzuia rushwa si jukumu la ZAECA peke yake, ni jukumu la vyombo vyote na wananchi kwa ujumla.
Hamisi Kombo Mohamed, afisa elimu kwa umma ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, akitoa mada ya uimarishaji wa uadilifu na mapambano dhidi ya rushwa, amesema uwazi na uaminifu katika maeneo ya kazi ndizo nyenzo muhimu za kuimarisha uadilifu katika taasisi za umma na binafsi.
Mashirikiano baina yetu ZAECA na jeshi la polisi ndio yatakopelekea mafanikio ya mapambano haya, kwani tunajua kwamba kesi za rushwa zinakuja zikiripotiwa katika jeshi la polisi, lakini kesi nyingine za jinai pia zinakuja kuripotiwa ZAECA. Basi tuhakikishe tunashirikiana katika mapambano haya.
Kwa upande wao, mratibu msaidizi wa polisi wa mkoa huo Innocent Vilent Sule na msimamizi wa polisi ACP Everest Chua wamewataka askari hao kudumisha nidhamu na uadilifu pamoja na kutokiuka miiko ya kazi zao, huku wakiomba mafunzo hayo kuwa endelevu.
Maadili tuyazidishe zaidi, tuache rushwa. Rushwa ni adui wa haki, tutokomeze, wala hataifai hata kidogo, na inafifisha utendaji wetu.
Niwashukuru pia kwa kutuongezea nguvu. Mengine na maelekezo mliotoa tutayafanyia kazi ili kuhakikisha vijana wetu wanafanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria, na pia tuweze kutoa huduma bora kwa tunaowahudumia.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kaskazini Pemba ni Joha Shaban.